Mimi ndio nilikutengeneza, ila nilikutengeneza kwa mambo mawili tu: unisaidie kazi zangu na ufanye yaliyo mema tu ninayokuagiza. Lakini umekuwa ni mwenendo wa tabia mbaya, tabia chafu. Sasa nimekuita hapa kwa mambo haya mawili tu: uchague ni kuue au upotee kabisa eneo hili, nisikuone kabisa, maana umekuwa na tabia isiyoridhisha.
Mimi naona bora tu uniache nikafanya maisha yangu, nikapambana na maisha yangu mwenyewe huko mbele.
Ndio chaguo uliloamua. Sawa, potea.
Oh, kama nimepata nafasi ya kuingia katika mwili wako, basi bila shaka ninao uwezo wa kutumia mwili wako. Lakini kwa sasa acha nikuache kwanza. Umeshakuwa pango langu, umeshakuwa jumba langu.
Blaza, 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 blaza. Vipi blaza, mbona unalala hapa barabarani? Uone hapa kuna pikipiki, kuna magari yanaweza yakapita yakakugonga, au ndo hizi sikukuu umelewa?
Aise Nyoksi, yaani kwamba mimi sijalewa wala sijakesha baa, ila mimi mwenyewe ninashangaa kujikuta hapa chini eh? Hebu ona michanga kibao, jamani, si aibu hii? Yaani mimi mwenyewe sielewi nini ambayo imenisibu, sielewi kabisa. Nimejikuta tu niko hapa chini na wewe ndio mtu ambaye umekuja kuniamsha. Sasa basi, labda nikuulize wewe, ni kitu gani ambayo mimi imenitokea?
Lakini kwako si unapajua?
Ndio nyumbani kwangu mimi napajua. Kwa sababu kuna mtu ambaye hapajui nyumbani kwake bwana na wewe. Ah.
Inuka, inuka uende. Inuka. Ah, nenda. Hizi sikukuu hizi zitawaua watu. Mtu analala barabarani, haoni kuna pikipiki, kuna magari yakimgonga, si hasara hizi.
Bora hata nimekuona mshikaji wangu.
Eh, baba la baba ni hawa hapa, haina breda, haina mbera.
Okay. Eh bwana, kuna mtu alikuwa anakutafuta sana.
Kuna mtu alikuwa na shida na mimi ananitafuta sana. Nani huyo mwenye kunitafuta mie? Chuga le chuga bibazuka.
Tena yani kama imekuwa bahati nimekutana na wewe hapa. Umeona? Ni mdada.
Kiru Hiyo baruba king'ang'a chura, mwanamke gani huyo?
Kikweli hata nikikuelewesha hautaweza kumuelewa. Ila ni vyema kama wewe utanipatia namba yako. And then mimi nitampatia yeye, yeye atakutafuta wewe.
Okay. Basi haina shida. Hiyo hapo mjumba Ruba king'ang'a chura.
Bwana Rasta. Basi poa. Asante sana bwana.
Haina mbera.
Ah, poa poa.
Aha. Kumbe huyu kijana anakaa hapa eh? Alafu anaonekana huyu ni msela msela sana. Haijui hata dini. Sio wa msikitini wala sio wa kanisani. Lazima niishi hapa hapa. Na nitaishi naye, maana sina pa kwenda.
Vipi jirani, kuna tatizo? Maana tumesikia kelele nyingi sana humu ndani. Nini shida?
Hamna tatizo lolote aisee. Hamna kabisa.
Au ni bangi?
Hey, bablai. Nisikilize babu. Hapo unanikosea sana. Yaani unanikosea vya kutosha. So kila mtu unamwona anafuka rasta hivi namna hii. Yaani rasta tukiwa anafuga kichwani hapo. Ukadhania kwamba anavuta bangi. Hamna hiyo. Ondoa hiyo mambo kichwani. Mimi situmii hiyo bangi. Na wala siwezi kutumia hata mara moja.
Lakini tumesikia kelele nyingi sana humu ndani, ndio maana tumekuja tunakimbia.
Ni kweli aisee baba la baba. Sielewi. Yaani humu ndani mwenyewe najiona tunapata mauzauza. Najiona tunaota mambo ya kishetani. Kiukweli mimi bora tu nikwambieni rafiki zangu bwana. Mimi kiukweli bwana mimi sielewi bwana humu ndani nini shida aisee. Kuna muda najiona kama vile naota ndoto mbaya mbaya. Mpaka nahisi kama kuna mtu uko karibu wangu au nini jamani.
Hata kwa jinsi ninavyokuangalia na vitu unavyoviongea, huenda ikawa ni malaria imekuzidi kichwani.
Ila hiyo babra kama ina kitu. Inaweza kawa ni malaria imepanda kichwani.
Huyu atakuwa na mapepo. Anahitajika aende kanisani ukaombewe mshikaji wangu.
Hii naologe nayo pia ina kitu hii ya mashetani. Mimi nahisi na kitu hii bana. Sawa, haina shida bana. Mimi nitafuta mashauri yenu kama mlivyonielekeza.
Haya, sawa, sisi yetu ni hayo ndio alokuleta.
Sikia. Jitahidi uende kanisani.
Sawa baba la baba, mimi nimewaelewa.
Pia jitahidi uende hospitali.
Sawa, haina shida sasa. Sasa unaniambia niende hospitali wakati nishaambiwa hapo kwa mchungaji nikafanye maombezi. Kwa Mungu ndo kila kitu. Hata kama ukiwa unaumwa malaria kwa Mungu unapona tu.
Pole. Pole sana. Jamani. Aha. Kwa hiyo ukafanyaje ilivyotokea tatizo?
Yaani pale uamuzi ambao mimi nikaona ni sahihi, ni bora nielekee hospitali. Lakini kitu ya ajabu ambayo mimi inanishangaza, baada ya kufika hospitalini nikaenda kuchukua vipimo vyote, lakini sina gonorea, sina kaswende, sina kichocho, sina malaria, wala sina sijui magonjwa gani ya zinaa, sina gonjwa lolote. Mimi ndo nashangaa hapo, nini ambayo inanisumbua?
Au dakika 5 za maangamizi zile wanasema za kisayansi zile. Inamtokeaga binadamu anaweza akabwatuka akapiga piga makelele au skaka.
Kwa hiyo maana brother, na wewe Kisofa unaamini kwamba mimi navuta bange?
Ah, appearance yako inaonekana tu, yani software. Unaona umeme unawaka unazima. Tuachane nayo. Unajua nini? Sisi Wazalamu na sisi Wazalamu roho yetu ndogo. Unajua Mzalamu kila muda anaonekana kama anaonewa. Yeye muda wote ananungunika nungunika. Sasa kama vipi tutafute
Kisofa! Kisofa! Wewe Kisofa! Kisofa! Kisofa!
Gashto kama
Kisofa! Kisofa! Sasa we nani? Sema basi kama wewe ni Kisofa au nani? Kisofa.
Nasema hivi, usifate ushauri wangu.
Sijakuelewa, unasemaje wewe?
Nisikilize kwa makini na unielewe. Usifate ushauri wangu leo hata kesho, sawa? Na usiniamini.
Mbona sielewi jamani, eh? Mwenyewe ananishauri, ananipa mashauri mazuri, eh? Alafu baadaye tena anakuja ananiambia eti usifuate ushauri wangu. Mbona nini hapa katikati jamani? Kero. Yesu wangu na Maria, Mola, naomba uniweze kunisaidia mie jamani, maana niko katika sintofahamu mimi.
Mimi natoaga nini wewe, natoaga nini niambie?
Unatoa majini kaka, unatoa majini.
Natoaga nini wewe, natoaga nini niambie?
Acha. Unatoa majini kaka, unatoa majini wewe.
Wewe mimi natoa nini wewe, natoaga nini niambie?
Unatoa majini kaka, unatoa majini wewe.
Dunia imebadilika sana, na mwaka huu nitahakikisha jini asurvive katika mtaa wala kitongoji. Unielewe mimi nani,
Wewe ni mkuu wa wakuu wa Kilonga, mjomba.
kazi yangu nini?
Unatoa majini ndani ya nchi mpaka nje ya nchi.
Natoa majini.